Naam, ni vizuri zaidi kutambua kwamba mwanamke akifanya mambo haya matano, muhogo upo ndani ya kitumbua, fahamu haujui mapenzi, rudi shuleni, cheki nikupe darasa la kufanya mapenzi. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba endapo kama utakuwa unafanya mapenzi alafu mwanamke akifanya mambo haya matano, fahamu kabisa kwamba hujui kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujifunza ili uweze kujua kufanya mapenzi. Haijalishi mwanamke au ni mke wako, kama utakuwa unafanya mapenzi anafanya haya mambo, fahamu kabisa kwamba wewe haujui kufanya mapenzi, na asilimia 90 ya wanaume wengi hawajui kufanya mapenzi. Kwa hiyo kama itakuwa inatokea au kama itatokea wakati unapokuwa unafanya mapenzi mwanamke akifanya haya mambo, fahamu kabisa kwamba haujui mapenzi. Jambo la kwanza, kuzungumza maneno ya karaha na muhogo upo ndani ya kitumbua. Mfano, mbona sisikii chochote? Sasa ndio ulikuwa unanibembeleza nikupe ili unichafue mashawa yako. Fahamu kabisa haujui kufanya mapenzi. Haijalishi una kibamia, haijalishi una kibamia. Kwa hiyo endapo kama mwanamke atazungumza maneno fulani ya karaha, fahamu kabisa kwamba wewe haujui kufanya mapenzi. Kwa hiyo haijalishi kama una kibamia au una kibamia, kwa sababu kufanya mapenzi garantii kwamba lazima una kibamia au usiwe na kibamia. Kwa hiyo endapo kama mwanamke atazungumza hili jambo au atafanya hili jambo, fahamu kabisa kwamba haujui kufanya mapenzi. Na pia jambo la pili, kuchezea simu au kufanya kitu ambacho kinaashiria wazi hisia wazi haisi muhogo upo ndani ya kitumbua chake, jitafakari, haujui kufanya mapenzi. Yaani upo unafanya mapenzi alafu mwanamke yuko busy na mambo yake, anachezea simu au anasoma kitu, fahamu kabisa kwamba wewe haujui kufanya mapenzi, kwa sababu kwa kawaida mwanamke anapokuwa amenogewa ni kwamba anakuwa anashiriki na wewe katika swala la kufanya mapenzi, lakini kama hana hisia na wewe ni kwamba wewe haujui kufanya mapenzi. Kwa hiyo yupo mradi tu hawezi kuridhisha wewe hapo. Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba endapo kama utaiona hii ishara, fahamu kabisa kwamba haujui kufanya mapenzi. Na pia namba tatu, kushtuka akiwa amekukazia macho usoni baada ya wewe kumwaga bao kabla yake kufika kileleni. Kiukweli wewe haujui kufanya mapenzi. Yaani upo unafanya mapenzi alafu mwanamke anashtuka, umekojoa, alafu anakukazia macho, fahamu kabisa kwamba wewe haujui kufanya mapenzi. Kwa hiyo endapo kama utaiona hii ishara, ni vizuri zaidi kutambua kwamba unatakiwa kuweza kujifunza kufanya mapenzi kwa sababu haujui kufanya mapenzi. Na pia jambo lingine, kukufundisha akiwa na kuelekeza mnafanya mapenzi. Mfano usiweke hivyo, ingiza ukiwa unazungusha kiuno, hebu tufanye hii style na nitakojoa na kadhalika. Wewe kiukweli haujui kufanya mapenzi. Kama utakuwa unafanya mapenzi alafu mwanamke anakuelekeza tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, fahamu kabisa kwamba wewe unahitaji kwenda shule katika darasa la mafunzo ya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama utakuwa unafanya mapenzi alafu mwanamke akaonyesha hii ishara au ili hii jambo, fahamu kabisa kwamba unatakiwa kurudi darasani ili uweze kujifunza katika swala la kufanya mapenzi. Na pia jambo lingine, kukusukuma kwa nguvu akiwa ameshikilia kitumbua chake akizungumza maneno yanayoashiria alikuwa anapata maumivu, fahamu kabisa kwamba wewe haujui mapenzi. Kama itatokea hili jambo mwanamke akakusukuma mnafanya mapenzi huku akiwa ameshikilia kitumbua chake na anaonyesha kwamba alikuwa anaumia katika kitumbua chake, fahamu kabisa kwamba wewe haujui kufanya mapenzi. Nikuibie siri, haya ndo baadhi ya mambo ambayo ukiona kwa mwanamke anafanya mnapokuwa mnafanya mapenzi haujui kufanya mapenzi. Hebu hakikisha unajifunza mambo ya kufanya mapenzi, usiwe msumbufu kwa huyo mwanamke mnapokuwa mnafanya mapenzi. Hakikisha unanicheki Isaac Kanyankole nikupe darasa tosha. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau staili mbalimbali za mapenzi. Nitumie ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713 72 87 36. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Nitakupa mafunzo yote namna gani ya kuweza.